Kwa majina naitwa Messi Jacob Chengula, ni mlezi wa Tanzania Music Foundation, kwa kifupi TAMFO. Niseme tuna kila sababu ya kumshukuru na maombi pia ambalo litafanyika katika uwanja wa stadium hapa Sheikh Amri Abeid Karume hapa Arusha, uwanja wa mpira. Niseme binafsi kama mlezi, matamasha haya huwa tunafanya kila mwaka, sana sana mwisho wa mwaka tunapomaliza mwaka na kuanza mwaka, kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kwa ajili ya maombi. Lakini mwaka huu 2020, kutokana na sababu ambazo ziko ndani ya uwezo wetu, tukaona ni muhimu tufanye tamasha hili la shukrani kwa Mungu na maombi wakati huu. Watanzania wote mnajua katika kipindi hiki tuko katika hali ya kutafuta viongozi wetu ambao watatuongoza kwa miaka 5 ijayo. Kwa hiyo ni muhimu pia tumshirikishe Mungu ili aweze kusimama mwenyewe katika kwenye uchaguzi na unaoendelea hapa mbele yetu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya waimbaji wote kwa sababu tayari tumefika Arusha, kina Rose Mhando, Upendo Nkone, uwanja wa Sheikh Amri Abeid Karume. Na pia tushukuru viongozi wa serikali, ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, toka tunaanza harakati za tamasha hii imetupa ushirikiano wa kutosha. Asante sana. Mbasha.
Kesho tunakiwasha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale, tutakuwa na tamasha kubwa sana la kumtukuza Mungu pale na kuombea nchi yetu kwa mambo ya uchaguzi ambayo yako mbele yetu, kumwombea rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Kama waimbaji tumeungana wote kwa pamoja tukiwa chini ya TAMUFO kwa ajili ya kuongea mazuri mengi ambayo rais wetu amekuwa akiyafanya na pia kuombea taifa letu na mambo yote ambayo yako mbele yetu. Kwa hiyo mimi kama Mbasha nishafika na natumia nafasi hii kuwakaribisha waimbaji wote. Najua waimbaji wote katika umoja wetu wa TAMUFO, wote tuko ndani ya TAMUFO na wote tunapendana, na wote wengine wako njiani wanakuja, wengine wameshafika. Kwa wale wa Arusha pia najua wote wana taarifa, na wananchi wote kwa ujumla najua sasa hivi mnatuona. Kwa hiyo tunawakaribisha sana siku ya kesho kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuanzia saa 4 asubuhi. Maana kutakuwa na mambo mengi sana mpaka jioni. Kwa hiyo tutakuwa na viongozi wa kitaifa, wa kiserikali tutakuwa nao na mambo mengi mengi sana ambayo yatafanyika siku ya kesho. Kwa hiyo tunawakaribisha. Kiingilio kumbuke kitakuwa ni bure kabisa, hakuna kiingilio. Kwa hiyo wakazi wote wa Arusha, wakazi wote wa maeneo haya tunawakaribisha sana, tuje tufurahi kwa pamoja, tuimbe kwa pamoja, tumtukuze Mungu kwa pamoja. Lakini pongezi nyingi sana ziende kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Baba, tunakupenda sana, waimbaji tupo kwa ajili yako. Waandishi wa habari tunasema asanteni sana kwa upendo wenu, asanteni sana kwa kutukaribisha Arusha, tuko pamoja sana. Mungu awabariki sana. Ila kutakuwa na mitama.
Naitwa Ani Ani, ni mratibu kanda ya Kaskazini. Niseme tu kwa kifupi kwamba maandalizi mpaka sasa kwa asilimia niseme 98 yamekamilika. Tayari uwanja tumeupata na vyombo tunavyo, waimbaji asilimia kubwa wote wameshaingia, japo wengine wataingia usiku wa leo wanaotoka mbali, lakini asilimia kubwa ya waimbaji tayari wamekwisha kuingia. Na kwenye maandalizi yetu haya tumefanikiwa kuwapata wachungaji ambao maaskofu, mashehe wamekubali kushiriki pamoja na sisi katika jambo hili ambalo ni la baraka katika mkoa wa Arusha na ambalo ni kwa mara ya kwanza. So tunajivunia kwamba tunaanza kwa kishindo, kwa kweli ni mara ya kwanza lakini yenye kishindo. Lakini pia viongozi wa serikali wengi wamesimama na sisi. Mkuu wa mkoa wa Arusha tunashukuru sana, wamesababisha maandalizi yawe mepesi kwenye upande wetu. So tunawakaribisha kuanzia saa 4 pale Sheikh Abeid, tutasifu kwa pamoja, tutamtukuza Mungu. Wanaotaka live watakutana na live, wanaotaka playback watakutana nayo. Lakini tumejipanga vizuri kama wanamuziki kwa pamoja kufanya vitu vizuri ndani ya mji wa Arusha. Asante.
Kwa nini Arusha na sio mkoa mwingine?
Tumefanya Arusha kwa sababu pia ni vizuri, pia imefanyika Dar es Salaam, ila kwa Arusha tunatamani iwe ni mwendelezo.
Hilo swali la huyo.
Lakini tunaye mwakilishi.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.